Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, katika siku ya kimataifa ya tafakuri na kumbukizi ya miaka 27 ya mauaji ya kimbari nchini Rwanda, Umoja wa Mataifa wataka kilichotokea kiwe somo katika harakati za kuepusha chuki baina ya binadamu duniani kote. Baada ya kukimbia kwa ajili ya kunusuru maisha, sasa wakimbizi wana michezo watakimbia ili kushinda medali huko Tokyo. UNHCR yaanzisha kampeni ya kuwasaidia, kampeni ikipatiwa jina The Journey. Na leo basi mashinani tutasikia ujumbe kutoka WHO kuhusu siku ya afya ulimwenguni hii leo. Karibu. Naam, ni Jumatano ya tarehe 7 mwezi Aprili mwaka 2021, siku ya kimataifa ya afya ulimwenguni na kumbukiza mauaji ya kimbari nchini Rwanda. Nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake wa kumbukizi ya siku ya kimataifa ya tafakari kuhusu mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 dhidi ya Watusi nchini Rwanda aliotoa kwa njia ya video, amesema wakati huu dunia inapojiunga katika mshikamano na watu wa Rwanda, ni lazima kuangalia sana ulimwengu wa leo na kuhakikisha kwamba unazingatia masomo ambayo wanadamu waliyapata kutokana na tukio hilo la miaka 27 iliyopita ambapo zaidi ya watu milioni 1 waliuawa.
Today, around the globe, people are threatened by extremist groups determined on boosting their ranks through social polarization and political and cultural trickery.
Leo kote ulimwenguni, watu wanatishwa na vikundi vyenye msimamo mkali vilivyoazimia kuongeza vyeo vyao kupitia mgawanyo wa kijamii na ulaghai wa kisiasa na kitamaduni.
These extremist movements represent the principal security threat in many countries.
Harakati hizi zenye msimamo mkali zinawakilisha tishio kuu la usalama katika nchi nyingi.
While the technology
Wakati teknolojia na mbinu wanazotumia wenye itikadi kali zinabadilika, ujumbe mbaya na kejeli vinabaki vile vile.
and techniques that extremists use are evolving, the vile messages and rhetoric remain the same.
Kuziondolea utu jamii, habari potofu na matamshi ya chuki yanachochea moto wa vurugu.
The dehumanization of communities, misinformation and hate speech are stoking the fires of violence.
Bwana Guterres akiendelea kusisitiza kuhusu umuhimu wa ulimwengu wa leo kujifunza kutokana na historia, amesema.
We saw what happened in Rwanda in 1994, and we know the horrific consequences when hate and we know the horrific consequences when hate is allowed to prevail.
Tuliona kile kilichotokea Rwanda mnamo mwaka 1994 na tunajua matokeo mabaya wakati chuki inaporuhusiwa kutamalaki.
Akaeleza namna Rwanda ilivyoweza kupona na kuibuka tena kutoka katika maumivu na madhara ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994.
After suffering unspeakable gender-based violence and discrimination, Rwanda's women now hold more than 60% of parliamentary seats, making Rwanda a world leader.
Baada ya kukumbwa na unyanyasaji na ubaguzi wa kijinsia ambao hausemeki, wanawake wa Rwanda sasa wanashikilia zaidi ya asilimia 60 ya viti vya bunge na kuifanya Rwanda kuwa kiongozi wa ulimwengu.
The people of Rwanda have shown us the power of justice and reconciliation and the possibility of Rwanda a world leader.
Watu wa Rwanda wametuonyesha nguvu ya haki na upatanisho na uwezekano wa maendeleo.
The people of Rwanda have shown us the power of justice and reconciliation and the possibility of progress.
Katika siku hii adhimu, sote tujitolee kujenga ulimwengu unaoongozwa na haki za binadamu na hadhi kwa wote.
On this solemn day, let us all commit to building a world guided by human rights and dignity for all.
Mwaka huu ni miaka 27 tangu zaidi ya watu milioni 1 walipouawa kwa utaratibu maalum chini ya kipindi cha miezi mitatu nchini Rwanda. Kwa kiasi kikubwa waliouawa walikuwa Watutsi, lakini pia Wahutu na wengine waliopinga mauaji ya kimbari. Raia waliokimbia mji wa Palma jimboni Cabo Delgado nchini Msumbiji na kusaka hifadhi maeneo mengine ya nchi ikiwemo mji wa Pemba wamepatiwa angalau misaada kutoka shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, kama anavyoripoti John Kibego.
Katika uwanja wa michezo wa Palma, mji mkuu wa jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji, wakimbizi wamesaka hifadhi baada ya kukimbia mashambulizi ya tarehe 24 mwezi uliopita kutoka kwa watu waliojihami mjini Palma. Hao ni miongoni mwa watu 11,000 waliokimbia Palma kwa kutembea au kwa boti, huku wengine wakiripotiwa bado wamenaswa kwenye mji huo na wengine wamekwenda miji ya Nangade, Mueda na Montepuez. Katika eneo hili wanapatiwa misaada ya matandiko kwa ajili ya malazi sambamba na nguo, wakionekana wengine wakikagua iwapo zinawafaa au la. Margarida Loureiro ni mkuu wa ofisi ya UNHCR mjini Palma akisema kuwa katika uwanja huo kuna wakimbizi 270 ambao wanaishi katika mazingira ambayo sio ya kiutu, lakini angalau wako salama kwa kuwa wana pahali pa kujihifadhi.
These are people that are exhausted.
Hawa ni watu ambao wamechoka.
They arrived by many means.
Wamefika hapa kwa njia mbalimbali ikiwemo boti siku chache zilizopita na wengine wamewasili hapa kwa kutembea.
Most of them arrived in a boat a few days ago, and some also arrived walking.
Hisia hapa ni mchanganyiko kwa kila mtu ambaye nimezungumza naye.
The sentiment is transversal to everyone I've been speaking with.
Wana kiwewe kwa kile ambacho wameshuhudia kupitia familia au rafiki zao wakiuawa au nyumba zao kuharibiwa kabisa.
They are highly being completely destroyed.
Miaka mitatu ya mashambulizi kaskazini mwa Msumbiji imesababisha watu takriban 700,000 kuwa wakimbizi ndani ya nchi yao, wengi wao zaidi mwaka uliopita.
UNHCR imeonya kuwa idadi hii inaweza kuvuka milioni 1 ifikapo mwezi Juni mwaka huu iwapo ghasia hazitokoma. Kwa sasa UNHCR inachukua hatua kupokea wakimbizi zaidi siku zijazo, na wafanyakazi wanafika hata maeneo ya nje ya mji wa Palma ili kusaidia wakimbizi wapya. Idadi kubwa ya waliowasili Pemba ni wanawake na watoto wakiwa na virago vichache, watoto wengine wakiwasili bila mzazi au mlezi.
Na punde basi ni mashinani, tutasikia kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, video na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu, na sasa tunaangazia masuala ya michezo na wakimbizi. Kuelekea michezo ya majira ya joto ya Olimpiki ya mwaka 2020 itakayofanyika huko Tokyo, Japani kuanzia mwezi Julai mwaka huu, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limezindua kampeni iitwayo The Journey au Safari kwa ajili ya kusaidia timu ya wanamichezo wakimbizi watakaoshiriki katika mashindano hayo na yale ya watu wenye ulemavu, kama anavyosimulia Arnold Kayanda.
Ndivyo inavyoanza video ya kampeni hiyo ya kuchangia wanamichezo wakimbizi watakaoshiriki michezo ya Olimpiki. Mtu anaonekana akihaha kusaka virago vyake kubeba hiki na kile awezacho, huku nje milio ya risasi ikisikika na watu wengine wakionekana wakihaha kujinusuru maisha yao kuelekea pahala salama zaidi. Ni kukimbia na kuanguka, na hatimaye anapata jeraha kwenye goti. Anafunga kitambaa na kuendelea na safari yake huku akichechemea. Njiani nako masahibu ni mengi, akishuhudia wenzake wakikamatwa huku yeye akijificha, na kisha kuendelea na safari katikati ya hofu kubwa mchana na usiku. Hatimaye anapanda boti kwenye safari ambayo si salama, maisha yake akiweka rehani. Baada ya kuwasili ugenini, maisha ni magumu. Analala nje, baridi ikiwa ni kali, bila viatu na hata matandiko. Msaada wa raba za kuvaa unamfungulia njia ya kuanza kufanya mazoezi na kukimbia. Na kisha mkimbizi huyu anajiunga na timu ya wakimbizi watakaoshiriki michezo ya Olimpiki ya Tokyo ya mwaka 2020 inayofanyika mwaka huu baada ya kuahirishwa mwaka jana kutokana na COVID-19. Sasa UNHCR kupitia kampeni ya The Journey inasihi michango kuwezesha wanamichezo hawa ambao sasa hawakimbii tena kusaka usalama, bali wanakimbia kujenga utangamano, umoja na zaidi ya yote kupata medali.
Naam, umewadia wakati wa mashinani. Tuungane na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa ulimwenguni WHO, Dr. Tedros Ghebreyesus na ujumbe wake mahususi kwa siku ya afya ulimwenguni leo tarehe 7 mwezi Aprili.
Health is life. So many people have lost their health in the past year, but they have lost so much more: their jobs, their ability to see their families, to travel, to live life.
Afya ni maisha. Watu wengi wamepoteza maisha yao katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, lakini wamepoteza mengi zaidi: kazi zao, uwezo wa kuona familia zao, kusafiri, kuishi maisha yao. Takriban watu milioni 2.7 kaka na dada zetu wamepoteza maisha yao.
And more than 2.7 million of our sisters and brothers died simply because they could not get the care they needed.
Ukweli ni kwamba baadhi ya watu hao walifariki kwa sababu hawakupata huduma walizozihitaji. Kwa hiyo wakati huu tunapojikwamua na kujenga upya kutoka katika COVID-19, ni muhimu kwa serikali zote kuwekeza katika huduma bora za afya na kuondoa vikwazo vinavyozuia watu wengi kutumia huduma hizo.
So as they build back from COVID-19, it's vital for all governments to invest in better health services and remove the barriers that prevent so many people from using them.
Shukrani sana Dr. Tedros Ghebreyesus kwa ujumbe huo murua kabisa, nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine mbalimbali, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, hali kadhalika subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na kwenye Twitter nambaza Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.